Bana, nawaambieni mapema tu sana, msije mkasema sijawaambia. Yaani hii Simba msimu huu inawezekana ikawa Simba hatari kuwahi kutokea katika misimu mitano iliyopita. Mnielewe. Sijasema itabeba ubingwa wala sijasema ni timu bora kuliko timu fulani hivi. Kwanza mimi naitwa Jepson Paul. Bana, hapa Bongo. Bana, mimi nimesema tu itakuwa ni timu hatari kuliko ile ya Simba ya misimu mitano iliyopita. Niamini. Simba yenye vijana tupu ambao tu kilichonishangaza zaidi ni vijana ambao wana mentali ya kutaka ushindi na nia yao ni kuhakikisha wanatengeneza historia fulani hivi amazing. Bana, hii Simba ni kama mpya kwa kuwa ina maingizo mapya ya first 11, yani kikosi kizima cha watu 11 kina wachezaji wapya. Yani unakuta kama wachezaji 8 tu wapo ndani, alafu wanne tu labda wawili ndio wachezaji wa zamani au 9 wachezaji wa zamani. Kikosi hicho yani kikosi kipya ambacho ni tofauti na misimu iliyoisha. Yani kikosi hiki kuna wachezaji ambao yani unaweza ukawatoa nje alafu kukiacha kikosi kikawa na wachezaji wapya tu, hivyo ni kikosi kipya. Lakini naiona timu ishaunda wonderful chemistries, yani ndani ya muda mfupi tu. Hii ni maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wachezaji waliochukuliwa wana high profile ya kwenda kucheza popote, na ndio maana si ajabu kuunda chemistry ndani ya muda mfupi tu. Kitu kingine kama mlikuwa mjui bana, hawa vijana wana desire kubwa mno ya kutengeneza legacy kubwa ndani ya klabu ya Simba. Alo, bana, hizi movement za mpira ni noma sana, wakina Jini au Wachazi, bana, kina Agustino Kijefa pale, wakina nani huyo Joshua Mtale, yani wote ni mmoja kati ya miamba hatari sana ambao tutawashuhudia katika msimu huu mpya wakikiwasha akina Debora wote wakifanya makubwa katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Bana, ni noma sana. Tutegemee kuona makubwa katika msimu huu mpya.